Hii ni Mtoro TV.
Mtoto kitu gani mbele ya Mungu? Mtoto ni zawadi. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Mungu mwenye kaita zawadi. Allah humzawadia, humtunukia anayemtaka majike watupu, na mwingine anampa midume mitupu. Unakwenda ukirudi dume, unakwenda ukirudi dume, yani mabeki watupu, hamna forward. Mwingine ndo anapata mafuadi watupu, Fatuma, Juma, kiwe nini nyama yao, kitumbua, Zainabu, hao hao. Lakini Allah akasema au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Kuna mwingine Allah anamiksia watoto wanamume na wanawake, watatu wawe wa kwanza majike watupu, wa pili madume watupu, watatu mixa mwanamume na wanawake. Kuna wa mwisho Mwenyezi Mungu akamaliza wayaj'alu man yasha'u aqima. Alafu mwingine Mungu anayemtaka anamfanya kuwa tasa, apati watoto. Yani unaweza ukafanya usajili, ukiona uelewi hayakuhusu, ndio uradi wangu. Unaweza ukafanya usajili ukaona ni usajili bora, na mchezaji akiingia uwanjani mashaallah, lakini afungi goli. Nyinyi mnanielewa ninachokikusudia? Si ndio tumesoma huko tafsida, kupunguza ukali wa maneno. Ufundi wote mnamaliza, unapigia danadana huku pembeni, unapigia huku, ukipiga nje. Wayaj'alu man yasha'u aqima. Lakini kama mwanadamu, lakini kama Muislamu ni haramu kukata tamaa na jema na zuri. Asili yake usikate tamaa na pepo. Kama wajua pepo ni ngumu sana, ni ghali, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu alisema, ala inna sil'ata Allahi ghalia, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Amkeni, bidhaa anayouza Mwenyezi Mungu ni ghali kweli kweli.
Hii ni Mtoro TV.